بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وسقوط الرجل في البدعة. Hizi ni sababu za mtu kuanguka katika bid'a. Asbabu suquti rajuli fil bid'a. Qala Uthman al-Batti rahimahullah, kana Imran ibn Hittan min ahli sunnah, faqadima غلام من أهل عمان مثل البغل وقلبه في مقعد، وفي رواية وغلبه في مجلس. Imran ibn Hittan alikuwa ni katika watu wa sunna, akafika kijana mmoja katika watu wa Oman mfano wa baghal, nyumbu. Waqalabahu fi maq'adin, riwaya nyingine tumepita huku, faghalabahu fi majlisin, akamshinda katika majlis, yani ile kushindana naye na kujadiliana naye, na ni mtu wa bid'a. Huyu mtu wa sunna ajadiliana na mtu wa bid'a na kufana naye mudhaha, munadhara na mujadala. Haya, mtu wa sunna akashindwa. Unaona, hii ndiyo baadhi ya hatari za kujadiliana na watu wa bid'a. Ndio maana as-salafu wanakataza mijadala na minakasha watu wa sunna na watu wa bid'a. Haitakii kukaa nao, haitakii kujadiliana nao hawa watu wa bid'a. Qala Muhammad ibn al-Ala rahimahullah, حدثنا أبو بكر بن عياش رحمه الله عن مغيرة قال: خرج محمد بن السائب وما كان له هوى، فقال: اذهبوا بنا حتى نسمع قولهم، أي أهل البدع. فما رجع حتى أخذ بها وعلقت قلبه. Asema Muhammad, alitoka Muhammad ibn Saib na hakuwa na bid'a, wama kana lahu hawa, hakuna bid'a. Faqala, akasema, idhhabu bina hatta nasma'a qawlahu, twendeni ili tusikie maneno yao hawa watu wa bid'a, twendeni tukawasikilize maneno yao, wanasema nini, wana hoja gani. Qala fama rajaa hatta akhadha biha wa aliqat qalbahu, hakurudi mpaka akachukua bid'a hizo na zikanata na kuganda katika moyo wake, ile nafsi ya kusikiliza maneno yao, shubha zao. Fama rajaa hatta akhadha biha wa aliqat qalbahu. Hii ni kuonesha kwamba haitakiwi hata kusikiliza zile shubha zao hawa watu wa bid'a, isipokuwa kwa mtu mutamakin ambaye ananukuu shubaha zao kwa ajili ya kuzirudi na kuzivunja vunja. Lakini kusikiliza kwa maana wapata faida moja kwa moja, zile shubaha zao zitaingia katika moyo, halafu usiweze kuzitoa. Kwa hiyo haitakii kusikiliza na kuwasikiliza hawa watu wa bid'a, sababu wana shubaha nyingine mbaya sana. Qala Ja'far at-Tayalisi rahimahullah, sami'tu ibn Ma'in qala سمعت من عبد الرزاق بن همام الصنعاني كلاما استدللت به على ما ذكر عنه من المذهب، يعني في التشيع، فقلت له: إن أستاذيك اللذين أخذت عنهم ثقات كلهم أصحاب سنة، معمر ومالك وابن جريج والثوري Auza'i. Fa'amman akhadhta hadha almadhhab? Qala qadima alayna Ja'far ibn Sulaiman fara'aytuhu fadilan husna alhadi au hasana alhadi faakhadhtu hadha anhu. Asema nilimsikia Abdul Razzaq ibn Humam as-San'ani maneno ambayo nilitolea dalili kwa hayo yaliyotajwa kuhusu madhehebu yake, yani fi tashayyu, madhhabu yake ya Ushia. Fakultu, nikamwambia waalimu wako ambao akhadhtu anhum, nimechukua mimi maneno na madhehebu kwao, wote ni thiqat na wote ni watu wa sunna, Ma'mar, Malik, Ibn Jurayj, Ath-Thawri, Al-Auza'i, wote hawa ni thiqat, si duafa, na wote hawa ni watu wa sunna, si watu wa bid'a. Fa'amman akhadhta hadha almadhhab, wewe umechukua kwa nani madhehebu hii ya Ushia? Qala qadima alaina Ja'far ibn Sulaiman faraaituhu fadilan hasana alhadyi, alifika Ja'far ibn Sulaiman nikamuona kwamba ni mtu bora, muongozo wake ni mzuri. Fa akhadhtu hadha anhu, nikachukua kwake madhehebu hii ya Ushia. Sawa sawa. Hii ni tahadhari pia ya kumsikiliza kila anayezungumza. Tahadhari kwamba kila anayezungumza wewe wamsikiliza, kila anayezungumza wamsikiliza. Hatari yake utakuja kusikiliza mashia, kumbe huwajui, kumbe shubaha zao zimeingia katika moyo wako, ukaondoka pale tayari watukana masahaba. Qala walakinahu ay Abd ar-Razzaq lam yakun yufaddilu Aliyan ala Abi Bakr wa Umar, lakini huyu Abdul Razzaq hakuwa akimfadhilisha Ali ibn Abi Talib kuliko Abu Bakar na Umar. Faqad qala min riwayati Abdullah ibn Ahmad an Salamah ibn Shabib, wallahi man sharaha sadri qattu an ufaddila Aliyan ala Abi Bakr wa Umar, rahima Allahu Aba Bakr wa Umar wa Uthman, man lam yuhibbahum fama huwa bimu'min. Lakini Abdul Razzaq hakuwa akimfadhilisha Ali kuliko Abu Bakr as-Siddiq na Umar. Ali ibn Abi Talib ni khalifa wa nne, kwa hiyo hakuwa akimfadhilisha Ali ibn Abi Talib kuliko Abu Bakar. Kulikuweko na baadhi ya salaf wakimfadhilisha kulikuweko na baadhi ya salaf as-salih wakimfadhilisha Ali kuliko Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na huu ndio ushia wa mwanzo. Huu ndio ushia wa mwanzo. Hawakuwa wakiwatukana masahaba, lakini walikuwa wakiona Ali ibn Abi Talib ana haki zaidi kuliko Abu Bakr as-Siddiq. Lakini hawa marafidha hawa wamekuja na mambo maovu zaidi ya kuwatukana na kuwalani na kuwatia motoni masahaba hawa, bali na kuwakufurisha masahaba. Mwanaelewa? Ushia ule wa mwanzo ulikuwa basi ni kumfadhilisha Ali kuliko Abu Bakar, wa basi, hakuna ziada ya hapo. Kwa sema lakin Abdul Razzaq As-San'ani hakuwa akimfadhilisha Ali kuliko Abu Bakar na Umar. Faqad qala fi min riwayati Abdullah ibn Ahmad an Salamah ibn Shabib, wallahi man sharaha sadri qattu an ufaddila Aliyan ala Abi Bakr wa Umar. Na hapa kwa Allah moyo wangu haujakunjuka kabisa kumfadhilisha Ali kuliko Abu Bakar na Umar. Rahimallahu Abu Bakr wa Umar wa Uthman, Allah amrahamu Abu Bakar na Umar na Uthman. Man lam yuhibbahum fama huwa bimumin, asiyewapenda hawa basi huyo si mu'min. Asiyewapenda hawa makhalifa watatu wa Mtume sallam, huyo si mu'min. Qala Abu Abdillah Ubaidullah ibn Battah al-Akbari rahimahullah, Allah Allah ma'shara al-muslimin La yahmilanna ahadan minkum husnu dhannihi binafsihi wama ahidahu min ma'rifatihi bisihhati madhhabihi ala almukhatarati bidinihi fi mujalasati ba'dhi ahli hadhihi alahwa. Anasema Allah Allah, enyi Waislamu, isimpelekee mmoja katika nyinyi ile kuidhania vizuri nafsi yake, isimpelekee yoyote katika nyinyi kuidhania vizuri nafsi yake, wama ahidahu min ma'rifatihi bisihhati madhhabihi, na lile analolijua la usahihi wa madhehebu yake, isimpelekee kufanya hatari kwa dini yake. Wa ahraqu lilqulubi min allahab, na maneno yao yanateketeza zaidi nyoyo kuliko moto ule unaowaka. Maneno ya watu wa bid'a yanateketeza zaidi nyoyo kuliko ule moto unaowaka. Jinsi unavyoteketeza mwili, basi unavyoteketeza moto si kama unavyoteketeza maneno ya watu wa bid'a katika nyoyo. Walaqad raaitu jama'atan minan nas kanu yal'anunahum wayasubbunahum, niliona watu, kundi la watu wakiwalani watu ambao walikuwa wakiwalani watu wa bid'a, wakiwatukana. Fajalasuhum, wakakaa nao ala sabili linkari waraddi alayhim, wakakaa na watu wa bid'a kwa njia ya kuwakanusha na kuwarudi. Qala fama zalat bihim almubasata wa khafiya almakru wa daqiqu alkufri hatta sabau ilayhim, ay malu ilayhim, haikuendelea kwao ile mubasata, kuwakunjulia nyuso na wale wanaficha vitimbi vyao, wa daqiqi alkufri, na ule yani ukafiri wanaoficha, mpaka wakawapondokea hawa watu wa sunna, wakawafuata hao watu wa bid'a, ili kukaa nao na kuchekacheka nao na kuwasikiliza, ile iliwatoa katika sunna, wakaingia katika bid'a za wale watu wa ahwa wal bid'a. Yote hii ni athari hizi za salaf zinazotahadharisha kukaa na watu wa bid'a. Watu wa sunna wasikae na watu wa bid'a wakawasikiliza wakafanyia munadhara na kuchekacheka nao hapo hapo. Wasifanye hivyo, kwa sababu wana makri, wana vitimbi vingi, wana shubha nyingi ambazo zinaharibu nyoyo za watu. Nyoyo za watu ni dhaifu, nyoyo za watu ni dhaifu, inaweza ikaingia shubha katika moyo usiweze ukaitoa shubha ile. Kila unavyoambiwa haitoki, kila unavyopewa dalili haitoki shubha hiyo. Na hivi ndivyo walivyo watu wa bid'a. Watu wa bid'a hawatosheki na dalili, kila unavyopewa dalili hapana, hawasikii wala hawaoni. Sasa wewe unaowasikiliza, inaweza ikaingia shubha katika moyo wako, na wewe nawe usione dalili wala usisikilize mtu yoyote. Unanielewa? Hatari ya kukaa na watu wa shubha, watu wa bid'a, kuwasikiliza. Hawa masikio yao yamekufa, macho yao hayaoni tena haki, wala masikio yao hayasikii haki. Kama wanasema Waswahili, sikio la kufa halisikii dawa. Sasa ukikaa nao wewe na wewe nawe utakuwa sikio la kufa. Shauri zako. Turuqul wiqayati min as-suquti fil bid'i wal ahwa, njia za kujilinda na kuanguka huko katika uzushi, njia za kujilinda. Baada ya muallif kuelezea sababu za kuanguka mtu akaingia katika bid'a, sababu za kuanguka na kuingia katika shimo la bid'a, ameelezea baadhi ya sababu. Kubwa ya sababu hizo ni zipi? Katika hii fasli tulioelezea sasa hivi, kubwa kabisa mlioelewa sababu za kuanguka ukaingia katika shimo la bid'a nini?
Kufanya nini? Kukaa nao. Nyingine kufanya nao mujadala, nyingine kuwasikiliza. Hizi ni baadhi ya sababu za mtu kuanguka akaingia katika shimo la bid'a. Sasa turuqul wiqayati minas suquti fil bid'i wal ahwa, njia za kujilinda na kuanguka katika mambo hayo ya uzushi. Qala Hammad ibn Zaid rahimahullah, qala Ayyub, lastu biraddin alayhim, yani ahla albid'a, bishay'in ashadda min as-sukut. Sikuwa mimi ni mwenye kuwarudi hawa watu wa bid'a, sikuwa mwenye kuwarudi kwa jambo kubwa zaidi kuliko kunyamaza. Lastu biraddin alayhim, yani ahla albid'a, bishay'in ashadda min as-sukut. Sikuwa mimi ni mwenye kuwarudi hawa watu wa bid'a kwa jambo lolote kubwa sana kuliko kunyamaza. Qala Ahmad ibn Abi al-Idhan, kunyamaza ni katika njia za kujiokoa na kujilinda na kuanguka au na kuingia katika shimo hilo la uzushi. Qala Ahmad ibn Abi al-Hawari rahimahullah, qala li Abdullah ibn al-Busri wa kana min al-khashi'in, alikuwa katika wanyenyekevu. Qala ma ra'aytu akhsha'a minhu, sijamuona mtu mnyenyekevu, sijamuona kabisa mtu mnyenyekevu kuliko huyo. Qala laysa sunnatu indana an tarudda ala ahli al-ahwa, walakinna sunnata indana alla tukallima ahadan minhum. Sio sunna katika sisi kuwarudi hawa watu wa bid'a, lakini sunna kwetu ni kutomsemesha yoyote katika watu wa bid'a. Laysa sunnatu indana an tarudda ala ahli al-ahwa, walakinna sunnata indana alla tukallima ahadan minhum, usimsemeshe yoyote katika hao. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, alladhi kunna nasma'u wa adrakna alayhi man adrakna min ahli al-ilmi annahum kanu yakrahuna al-kalama wal-julusa ma ahli az-zaygh. Tulilokuwa tukisikia na tukawadiriki, tuliowadiriki katika ahlul ilmi ni kwamba wao walikuwa wanachukia kuzungumza na kukaa na watu hawa wa bid'a. Kanu yakrahuna alkalama waljulusa ma ahli alzaygh, walikuwa wakichukia kuzungumza na kukaa na watu hawa wa bid'a. Wa innamal umuru fi taslim walintihai ila ma kana fi kitabillah au sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innamal umuru fi taslim, mambo yenyewe ni kujisalimisha na kuishilia kwenye vile ilivyokuwa katika kitabu cha Allah au sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. La fil julusi ma ahli albid'i wazaighi litarudda alaihim, sio kukaa pamoja na watu wa bid'a ili uwarudi. Fa innahum yulabbisuna alayka wa hum la yarji'un, kwani wao watu wa bid'a watakubabaisha na wao wasirudi, wasiwache bid'a zao. Fa innahum yulabbisuna alayka wa hum la yarji'un, wao watakutatiza wakubabaishe na hali wao wasiwache bid'a zao waendelee. Kila utakavyojadiliana nao, kila utakavyowatolea hoja, hatimaye itakuwa vipi? Wamebaki pale pale katika bid'a zao. Fasalamatu insha Allah fi tarki mujalasatihim, kwa hiyo usalama insha Allah ni kuacha kukaa nao. Walkhawdhi ma'ahum fi bid'atihim wa dhalalatihim, na kuacha kuingia pamoja nao katika uzushi wao na upotevu wao. Usijifanye hodari Usijifanye kwamba ni jasiri ukenda ukajadiliana nao ukakaa nao, njooni leo, njooni, iteni watu, iteni vyombo vya habari hapa, kila mmoja atoe hoja zake. Wewe utatoa hoja zako, wewe utatoa hoja wewe milioni nzima hoja za sawa, si kwamba hoja za au utatoa hoja za sawa, aya za Allah, hadithi za Mtume, maneno ya masahaba, maneno ya imma, wao watakusikiliza tu, alafu hatimaye watatoka wao ndio wameshinda. Watatoka hapo na vigelegele na madufu, wao wameshinda, wala hawakutoa hoja hata moja. Unaelewa? Ndio walivyo, ndivyo walivyo. Hawasikii dalili wala hawaoni wala hawazitaki dalili hizo, hawazitaki. Allah anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu tawila. Hawarudishe kwenye kitabu na sunna watu wa bid'a, warudishe kwenye Qur'ani na hadithi. Hawakusikilizi bwana, hawakusikilizi kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo haifai kukaa nao. Mwisho watatoka na dufu hapa na zefe, wao ndio waloshinda. Wewe ulisikia wapi kwamba ni dalili ya maulidi? Wadhkur fil kitabi Maryam, waambiwa hiyo ni dalili ya maulidi hiyo. La haula wala quwwata illa billah. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, maulidi hayo. Haya maulidi yako wapi hapa mzee? Jamaa, basi hamna dalili kiasi hicho bwana. Watu wa bid'a mmekosa dalili namna hiyo mpaka mwamzulia Allah. Sasa sikumzulia Allah uko urongo. Waman adlamu mimman iftara ala Allah alkadhib wa huwa yud'a ila alislam. Wadhkur fil kitabi Maryam ni maulid. La hawla wala quwwata illa billah. Dalili mpya hizo wazitoa, eh? Hizo ni mpya hizo za 2023 zimeanza kutoka hii mwisho wa 22. Do, la hawla wala quwwata illa billah. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, alladhi kunna nasma'u wa adrakna alayhi man adrakna min ahli al-ilmi annahum kanu yakrahuna al-kalama wal-julusa ma'a ahli az-zaygh. Tulilokuwa tukisikia na tukawadiriki wale tuliowadiriki katika ahlul ilmi ni kwamba wao walikuwa wakichukia kuzungumza na kukaa na watu wa bid'a. Wa innamal umuru fi taslim walintihai ila ma kana fi kitabillah au sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mambo yenyewe ni kujisalimisha na kuishia kwenye vile ilivyokuwa katika kitabu cha Allah au hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. La fil julusi ma ahli albid'i wazaygh litarudda alaihim, sio kukaa na watu wa bid'a ili uwarudi. Fa innahum yulabbisuna alaik wa hum la yarji'un, watakubabaisha na huku wao wasiwache bid'a zao. Fassalamatu insha Allah fi tarki mujalasatihim wal khawdhi ma'ahum fi bid'atihim wa dhalalatihim. Kwa hiyo usalama insha Allah ni kuacha kukaa nao na kuacha kuingia pamoja nao katika uzushi wao na upotevu wao. Arraddu ala ahli alahwai wal bid'a bisunan, warudi watu wa bid'a kwa sunan, kwa hadithi. Warudi watu wa bid'a bisunan, kwa hadithi. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, sayati unasun qaumun yujadilunakum bishubuhati alquran fakhudhuhum fajadiluhum bisunan fa inna ashaba as-sunani a'lamu bikitabillahi azza wa jalla. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayati unasun au qaumun, watakuja watu wanakufanyieni mjadala bishubuhati alquran, Kwa zile shubha zinazotatiza katika Quran, aya zinazotatiza katika Quran, zile mutashabihat. Fakhudhuhum fajadiluhum bisunan, jadilieni nao kwa sunna, hadithi. Fa inna ashaba sunan a'lamu bikitabillahi azza wa jalla, kwani watu wa hadithi wanajua zaidi kitabu cha Allah azza wa jalla. Fa inna ashaba sunan a'lamu bikitabillahi azza wa jalla, watu wa hadithi wanajua sana kitabu cha Allah azza wa jalla, sababu kitabu cha Allah kimefasiriwa kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndizo zinazobainisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Quran. Wanazzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Kwa hiyo Mtume sallam ndiye anayebainisha Qur'ani, hadithi zake ndizo zinazotafsiri Qur'ani, maneno ya Allah azza wa jalla. Wajaa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu mithluhu, mfano wa maneno hayo ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. قال عبد الرحمن ابن أبي بكر السيوطي رحمه الله: أخرج ابن سعد في الطبقات من طريق عكرمة عن ابن عباس أن علي بن أبي طالب أرسله إلى الخوارج. علي بن أبي طالب alimtuma Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwenda kwa makhawarij kwa ajili gani? Kuwasimamishia hoja na kuvunja zile shubaha zao wanazozidai. Faqala, akawambia Ali ibn Abi Talib akamwambia Ibn Abbas, idhhab ilayhim fakhasimhum wala tuhajjahum bilquran fa innahu dhu wujuh walakin khasimuhum bisunnah. Nenda kwa makhawarij, jadiliana nao, usiwajadili kwa Quran, usiwape hoja za Quran. Fa innahu dhu wujuhin, kwani Qurani ina maana mukhtalifa, ina maana nyingi, ina maana tofauti tofauti. Walakin khasimuhum bisunnah, jadiliana nao kwa hadithi, watolee hoja za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Qur'ani ina maana nyingi. Kwa hiyo watolee hoja za hadithi, khasimuhum bisunna, sababu sunna ndizo zinazofasiri Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Umar al-Khattab, fa inna ashaba sunan a'lamu bikitabillahi azza wa jalla. Kwa wajadili kwa hadithi za Mtume sallam, watolee hoja za hadithi. Waqala wa akhraja min wajhin akhar anna ibn Abbas qala ya amira almu'minin fa ana a'lamu bikitabillahi minhum. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anamwambia Amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib baada ya kumtuma kwenda kwa makhawarij kuwasimamishia hoja na kuvunja zile shubaha zao. Ibn Abbas akamwambia ya amir almu'minin fa ana a'lamu bikitabillahi minhum, mimi najua zaidi kitabu cha Allah kuliko wao. Fi buyutina nazal, Qur'ani imeshuka katika nyumba zetu. Qala sadaqt. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu umesema kweli. Walakinna alqur'ana hammalun dhu wujuh, lakini Qur'ani imebeba maana nyingi, ina njia nyingi za tafsiri. Naqulu wa yaqulun, sisi tunasema na wao wanasema tafsiri nyingine. Walakin hajjahum bisunan, lakini wape hoja za hadithi. Fa innahum lan yajidu anha mahisa, kwani wao hawatapata kwa hadithi makimbilio yoyote, watashindwa. Fakharaja ilayhim Ibn Abbas akaenda kwao, fahajjahum bisunan falam yabqa biaidihim hujja, akawapa hoja za hadithi, haikubakia kwao hoja yoyote.
Falam yabqa biaidihim hujja, haikubakia katika mikono yao makhawarij hoja yoyote. Wengine wakakubali, wakamkubalia Ibn Abbas, wakarudi katika haki, wengine wakabaki katika ukhawarij. Kwa hiyo walakin hajjahum bisunan fa innahum lan yajidu anha mahisa fakharaja ilayhim fahajjahum bisunan, akawatolea hoja za hadithi. Falam yabqa biaidihim hujja, haikubakia katika mikono yao hoja yoyote makhawariji hao. Katika maneno ambayo Ibn Abbas, maneno mazito na hoja nzito aliyowaambia makhawarij, aliwaambia undhuru laysa fihim minhum ahadun, undhuru laysa fihim minhum ahadun, laysa fikum minhum ahadun, undhuru laysa fikum minhum ahadun, angalieni hakuna katika nyinyi yoyote katika masahaba. Nyinyi makhawariji watupu nyinyi, hakuna yoyote katika masahaba, kuonesha kwamba nyinyi mwapotea. Ingekuwa nyinyi mko katika haki, masahaba wangekuwa na nyinyi. Mnielewa? Undhuru laysa fikum minhum ahadun, angalieni hakuna yoyote katika masahaba nyinyi wako na nyinyi. Kwa nyinyi mwapotea, rudini katika haki. Hii ni hoja nzito Ibn Abbas aliwaambia wale makhawarij. Maneno kama haya tunawaambia hawa wazushi, tunaambia hawa mahizbi kwamba hakuna mwana wa chuoni yoyote aliye nao hawa mahizbi na masufi. Mwana wa chuoni gani wa sunna anayewaaidi hawa masufi na hawa mahizbi? Hakuna yoyote. Undhuru laysa fikum minhum ahadun, hakuna mwana wa chuoni yoyote wa sunna anayepinga manhaji hii. Mbona nyinyi mahizbi mwapinga manhaji hii? Mwanielewa? Mwana wa chuoni gani wa sunna anayejulikana duniani ambaye anapinga manhaji hii ya salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhi? Mwanachuoni gani wa sunna ambaye anajulikana duniani anayesema kwamba hii ni salafia jadida? Hakuna. Fandhuru laysa fikum minhum ahadun. Qala Sufyan rahimahullah, hadathana Humayd al-A'raj, marra ibn az-Zubair radiyallahu anhu bibnihi, marra ibn az-Zubair radiyallahu anhu bibnihi wa huwa yukallimu al-Ashtar Malik ibn al-Harith. Ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhu alimpitia mtoto wake na huku anazungumza na huyo al-Ashtar Malik ibn al-Harith fi ikhtilafi an-nas, wanazungumza katika ikhtilafu za watu, tofauti za watu. Faqala Zubair libnihi la tuhajihi bilquran wa hajjahu bisunnah, usimtolee hoja za Qur'ani, mtolee hoja za hadithi. Sawa, eh? Yale yale maneno ya Amirul Mu'minin na wengineo katika Umar ibn Khattab, Ali ibn Abi Talib, wote wote wanasema hivi. Idhan faqala Zubair libnihi la tuhajihi bilquran wa hajjahu bisunna, mtolee hoja za hadithi. وأخرجه الخطيب بسنده بلفظ لا تجادل الناس بالقرآن فإنك لا تستطيعهم ولكن عليك بالسنة. Usiwajadili Allah kwa Qur'ani, wewe hutawaweza, lakini wajadili kwa sunna, kwa hadithi. Walakin alaika bisunna, wajadili kwa sunna, jilazimishe kutoa hoja za sunna kuliko Qur'ani. قال الهيثم بن جميل قلت لمالك بن أنس يا أبا عبد الله الرجل يكون عالما بالسنن يجادل عنها؟ قال لا، ولكن يخبر بالسنة فإن قبلت منه وإلا سكت.
Al-Haytham Jamil asema nilimwambia Malik ibn Anas, ya Aba Abdillah, arrajulu yakunu aliman bisunan, mtu anakuwa ni mjuzi wa sunna wa hadithi, yujadilu anha, je anajadili kutetea sunna hizo? Qala la, walakin yukhbiru bisunna, azielezee hizo sunna hadithi, fa in qubilat minhu, zikikubaliwa kwake vizuri, wa illa, vinginevyo sakat, anyamaze, atanyamaza. Kama hadithi hazikubaliwi mtu pia anazikataa, basi sakat, anyamaze huyo. Qala Ibn Battah rahimahullah, liyakun ma turshidu bihi wa tuqifu alayhi min alkitabi was-sunna wal athari as-sahiha min ulamai al-umma min as-sahabati wat-tabi'in. Liyakun ma turshidu bihi wa tuqifu alayhi min alkitabi was-sunna, na yawe hayo unayoyaelekeza, watuqifu alayhi, na unayosimamia yanatokana na kitabu Qur'ani na hadithi, wal athari sahiha, na athari sahihi, min ulamai umma, zinazotoka kwa maulama wa umma huu, min as-sahabati wat-tabi'in. Liyakun ma turshidu bihi wa tuqifu alayhi min alkitabi was-sunna wal athari sahiha min ulamai al-umma min as-sahabati wat-tabi'in.